Hatimaye rapa Tory Lanez ameweza kuhukumiwa miaka 10 jela baada ya kubainika kuwa na makosa ya kumpiga risasi rapa Megan Thee Stallion Julai 12 mwaka 2020 katika mji wa Los Angeles, Marekani. Sasa kwa wale ambao walikuwa hawafahamu kesi nzima ya Tory Lanez, kwa nini ameweza kuhukumiwa miaka hii na hii kesi ya kumpiga risasi Megan Thee Stallion ambaye alikuwa ni mpenzi wake, story ni hii hapa. Tory Lanez na Megan Thee Stallion walikuwa katika mahusiano mnamo mwaka 2020, japokuwa ilikuwa ni mahusiano pia ya kujificha ficha sana, lakini baadaye kaja kujulikana kwamba Tory Lanez pamoja na Megan Thee Stallion wapo kwenye mahusiano na mahusiano yao yalikuwa ni hayaishiwi ugomvi. Sasa tarehe 12 Julai kulikuwa na party ama wanaita pool party kwenye nyumba ya Kylie Jenner ambayo inapatikana Hollywood Hills, Los Angeles, na wawili hawa pia walikuwa wamehudhuria katika hiyo party ya Kylie Jenner katika nyumba yake. Sasa tukio hili la Megan Thee Stallion kupigwa risasi liliweza kutokea siku hii baada ya kutoka kwenye hii party ya Kylie Jenner, na walipokuwa kwenye gari alikuwa ni Megan Thee Stallion, Tory Lanez pamoja na mlinzi wake, lakini pia kulikuwa na Kelsey Harris ambaye yeye ni rafiki wa Megan Thee Stallion. Sasa unaambiwa Megan alikuwa akitaka wao waweze kuondoka katika eneo hilo, lakini hawa waliobaki walikuwa hawahitaji kuondoka katika eneo hilo. Walipokuwa kwenye hilo gari aina ya SUV, Megan Thee Stallion alianza kukosoa ustadi wa kurap wa Tory Lanez, na hapo ndipo malumbano alipoanzia, kwa sababu Megan Thee Stallion aliamua kushuka kwenye gari na kutaka kuondoka, lakini Tory Lanez alitoka katika SUV na baadaye akaanza kupiga risasi kuelekea kwa Megan Thee Stallion. Kwa maelezo ya Megan, alidai kwamba yeye hakuelewa bado ni kitu gani kinaendelea pale, kwa sababu alikuwa akimshangaa Tory Lanez, lakini baadaye alikuja kugundua kwamba kwenye mguu wake kuna vuja damu, na hapo ndipo aliporealize kwamba kuna risasi iliweza kumpata katika mguu wake. Megan akiwa kwenye mahojiano alisema kwamba anashukuru kwa sababu hakujisogeza, na labda angeweza kufanya hivyo kuna risasi ingempata katika sehemu ya hatari zaidi mwilini mwake. Taarifa ambazo watu wengi walikuwa hawana ni kwamba baada ya tukio hili Tory Lanez aliweza kumwomba msamaha Megan Thee Stallion, na aliweza kumwahidi yeye akiwa na rafiki yake ambaye ni Kelsey kwamba atawapatia dola milioni 1 kama watotoa hizi taarifa sehemu yoyote. Na kumbuka muda huo Megan alikuwa ameshapiga simu polisi kwa ajili ya kuwasilisha hichi kitu ambacho kimetokea. Baada ya polisi kufika eneo hilo, Megan alisema kwamba aliweza kupata majeraha hayo baada ya kukanyaga vioo ambavyo vilikuwa vimepasuka. Na labda hatuwezi kufahamu kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano, labda alifanya hivi kwa sababu alikuwa anampenda mshikaji. Lakini baadaye alikuja kufikiria maamuzi yake na kupitia nyimbo ambayo aliweka mistari hii hapa: risasi zilifyatuliwa akiwa na rap, kama si mimi wiki hiyo hiyo angefunguliwa mashtaka. Na baadaye Megan Thee Stallion aliamua kuweka wazi kwamba aliyesababisha jeraha katika mguu wake alikuwa ni Tory Lanez baada ya kumshambulia kwa risasi. Hizi ni baadhi ya threads ambazo zimeandikwa na mwanasheria wa Megan Thee Stallion. Ameandika kwamba Tory Lanez has been sentenced to 10 years in prison for shooting Megan Thee Stallion. Kaja kuandika threads nyingine kwamba we both lost our mothers, we would sit there and drink and drink until we got numb. Haya akiwa ameyaquote ni maneno ya Tory Lanez baada ya kumwambia Megan Thee Stallion siku ya hukumu. Hii ikiwa na maana kwamba alikutana na Megan Thee Stallion wakati Megan ameshapoteza mama yake, na walikuwa wakiwa pamoja na kunywa na kujitoa upweke ambao walikuwa nao. Lakini pia amekuja kuandika kitu kingine kwamba I said some very immature things that I shouldn't have said. I revealed some secrets that I should have revealed. Haya ni maneno ambayo aliongea Tory Lanez, lakini pia aliweka wazi kwa kusema anajua kwa sasa hivi Megan Thee Stallion atakuwa anamchukulia kama ni mtu wa tofauti sana, lakini kiukweli ni mtu ambaye anamjali sana Megan Thee Stallion kutoka moyoni mwake. Hili ni tukio ambalo lilitokea wakati mbaya sana, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa moto sana wa Megan Thee Stallion baada ya kuachia ngoma yake ya Savage Remix akiwa na Beyonce, lakini pia alikuwa na project na rapper Cardi B ambayo ni ngoma ya WAP, so alikuwa ni wa moto sana, na ukiangalia ngoma hizi zote zilikuwa zimeingia kwenye Billboard Hot 100. So tunaweza tukasema kwamba Tory Lanez alikuwa hana bahati kwenye hili kwa sababu macho yote yalikuwa kwa Megan Thee Stallion na alikuwa hana chance ya kuweza kukimbia kesi hii. Niambie kwa upande wako hii kesi imekugusa vipi, na kama ulikuwa unamkubali Tory Lanez, niambie upo tayari kumsubiri baada ya miaka 10 akishatoka jela? Mimi naitwa Lil CK Papi moto kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, comment, share video hii pamoja na kuifollow.